Lovely ameweka kila namna ya vikwazo ili kumkwamisha mtu yoyote ambaye anataka kushindana na Amaira, na amekuwa akitumia nguvu nyingi hasa kufanikisha jambo ambalo la mwanaye ili kumpa furaha Sikandar Singh. Wakati huo Sikandar Singh kila mtoto anayemuona pale basi yeye huwa anampa moyo na kumwambia kwamba jiamini, ndio jambo jema. Na hata pale ambapo alikutana na kundi la kina Kufi, pasipo kumuona Kufi, aliwaambia tu kwamba lolote linaweza likatokea, basi jitahidini kuwa na confidence na mperform kweli. Basi wale watoto walikuja kumhadisia Kufi, na Kufi naye akatamani angesikia maneno hayo kutoka kwa huyo mbaba ambaye anazungumziwa, akujua kwamba ni baba yake. Lakini Lovely amekuwa akiwakwamisha watoto wengine. Tunamuona hata mtoto mmoja ambaye alikuwa anaonekana angeshinda walau angeleta pingamizi kubwa, lakini yeye kutokana na roho yake mbaya akamshauri kwamba mashindano yameahirishwa leo, hivyo fanya siku nyingine. Basi tunamuona yule mtoto akampigia dereva wake na kumwambia haje, basi akampakia na kuondoka. Ndipo Lovely akasema kwamba tumezaliwa mjini na mambo tunayaendesha kimjini mjini, hivyo amecheza kama faulo fulani. Na wakati huo tunaona jaji mmoja ambaye mwenye kipara, yeye huwa waga ni mtu wa kuklashi kundi hilo, yani mtu anayefanya poa zaidi huwa anamklashi. Yote haya ni kwa sababu ya kumtengenezea Amaira nafasi, na tuelewe kwamba huyu jaji anakula sahani moja na Lovely, sijui kama Kufi atapita. Na tukirudi katika upande mwingine tunamuona Amaira ameshatambua uwepo wa Kufi, lakini bado hajaueleza kwa wazazi wake kwa sababu anaogopa Sikandar Singh pengine labda anashirikiana na Kufi, hivyo amekuwa na wasiwasi kweli, na mashindano huenda akashindwa kabisa kwa sababu ya wasiwasi wake. Lakini upande mwingine tuelewe kwamba ni mwalimu mzuri sana ambaye anamfundisha, ni mwalimu ambaye Sikandar Singh tofauti na wenzake wanafundishwa na walimu wa kawaida tu, wengine ni wakongwe ambao hata mziki pengine hawaufahamu vizuri, wanaujua tu kwa kufundisha, lakini kwa kuimba inakuwa ni ngumu. Na tunaona mmoja kati ambao walimu ambao wanamilikiwa na kundi zima la kina Kufi, basi tunaona kwamba wenyewe wamekuwa kama fulani hivi, yani yule mwalimu kama vile anataka kuwaklashi. Yote haya nguvu ya pesa inazidi kutumika. Basi tuelewe kwamba ili kundi pengine linaweza likakosa mwalimu, lakini mwalimu, kitu alichonifurahisha leo kwamba mwalimu ameshirikiana nao bega kwa bega, hata amemkataa yule kipala, na yule kipala kitu alichosema, yani kama jaji alichosema kwamba huenda ili kundi ukalikosa hapo mbele, lakini jamaa alishukuru na kusema kwamba ili kundi nimelipata, naamini kwamba ni kundi zuri sana, lina nidhamu ya kipekee sana, na mimi ndo alinishauri niendelee kubaki, maana mimi nilikuwa tayari nimeshakubaliana na wewe, lakini sasa hivi sikubaliana na wewe, nitashirikiana nao mpaka tutafanikiwa. Maana matokeo hutoi wewe, wewe unaweza ukawa ni sehemu ya matokeo, lakini matokeo yanayopigwa na watu, kula za watu wote, basi tutegemee pia mazuri kutokana na haya. Lakini katika filamu ya leo, jambo la kusikitisha sana, baada ya maongezi ya jaji na yule mwalimu, basi ukumbini tukaingia, basi tunaona kwamba watu wanaendelea kuperform. Basi wakaperform wakaperform, ikafika zamu ya kina Kufi. Wakati huo wakina Kufi wana perform, alikuwa anaimba nyimbo fulani ya baba, anakumbukia mateso ambayo aliyopitia mazito toka alipokuwa kijijini. Basi Sikandar Singh akatambua huyo ni Kufi, na wakati huo tunaona huyu mama yake na Sikandar Singh naye akatambua kwamba huyo ni Kufi, maana alisema Kufi, na pia tukamwona pia na Amaira alishajua tokea zamani, lakini kwa upande wa huyu Madam Lovely naye akasema kwamba hii sauti kabisa ni ya Kufi.
Sauti ya Kufi, tuelewe kwamba Kufi sauti yake ni inajulikana kwa sababu unaweza ukaficha mwili wake, lakini sauti ikiimbwa tu inajulikana huyu ni Kufi. Kwa kweli Kufi aliimba akakonga watu katika eneo lile, hasa kuimba nyimbo ya hisia. So unajua blues inavyotemaga inapita paka ndani ya moyo, basi aliimba hiyo huku ikipitia machungu na kumtaja baba yake. Basi haya ni maumivu aliyoyapitia mtoto huyu mpaka leo anaonekana kama maabusu na wanatafutwa kweli kweli. Tuelewe matroni ameshatoa kitita kirefu kama milioni 1, na tuelewe wakati huo yule jaji anajua kabisa hawa watoto ni watukutu, lakini pia yeye anataka mashindano yake ya train yazidi kuzungumziwa zungumziwa kutokana na bifu kubwa. Hasa alibaini kwamba kuna bifu kubwa sana kati ya mtoto Amaira pamoja na Kufi, hivyo akatamani libifu limwekee trending, yani lile bifu limfanye ajulikane au mashindano yake yajulikane, kwa sababu endapo wakiwa wanaleta shida shida na tu, kwanza tuelewe maabusu wenyewe wanatambua kwamba Kufi ni kama maabusu, na pia Matron naye anawatafuta kutokana na hivyo, na magazeti mengi yamechapishwa. Kwa hiyo wale watoto wanaweza wakafanya hilo shindano lijulikane na liende mbali sana, na hivyo amemtaka Wakufi na wenzake waendelee, hamna mtu yote kuripoti. Hata mavazi tunaona wamepewa na yule madam ili kusudi wazidi kusumbua na wasijulikane pale pale, na ashajua jina lake Kufi kwa sababu siku hiyo wakati Amaira amemkuta Kufi kule kwenye sehemu ambayo kama tuseme kama sehemu ambayo ya kulala, basi sehemu ambayo ambao wamefikia, basi tulimuona alifika pale na kuanza kumwambia kwamba kwa nini umenifuata paka huku, nani aliyekwambia uje? Akamwambia nimekuja huku kushiriki na mimi. Akamwambia umekosea sana. Akamwambia we kumbuka umeshavunja magano yetu, tulishavunjaga urafiki kila kitu, sasa wewe unachofuatilia ni nini? Kufi sasa hivi na yeye kidogo kaonekana na yeye kuwa mwanamke kweli wa shuka. Basi hii ndo leo yalitokea, ni mazito kweli kweli kuyaona kuhusiana na ushindi wa Kufi ambao tunaenda kuupata suni. So tutegemee matokeo mazuri kwa Kufi, lakini pia kuna changamoto nzito kweli kweli. Washabaini kwamba Kufi yupo katika mashindano hayo na anafanya vizuri sana, hasa kuimba nyimbo ya inspiration, nyimbo ambazo za kugusa tenzi za roho. Basi hii yote ilipatikana katika filamu hii ya Kufi. Lakini kwa mwendelezo wa leo kutakuwa na moto kweli kweli. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike ili kupata mwendelezo ulio kamili. Basi siku zote tunajitahidi kuwa bora zaidi. Cha msingi ni kufanya jambo la kiungwana, kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, unasubiri notification, una press the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi. Lakini tuelewe kwamba kaka yake ambaye na Sikandar Singh tayari amezunguka kila kona, basi alikuwa anamficha sana hii siri ili asijue huyu Sikandar Singh, na hatimaye leo ameamua kusema tu, anamtafuta Sikandar Singh amwambie. Na tukumbuke kwamba alikuwa akizunguka polisi na sehemu, na akajua kabisa Kufi ni mtoto ambaye anatafutwa kwa dau kubwa sana. So na akagundua hilo, na pia hata Sikandar Singh alivyokuwa akimpigia simu basi akuongea chochote, alimficha akamwambia anaendelea poa. Sasa leo yupo kwenye mashindano, lakini kaka yake na Sikandar Singh hajui, na laiti akijua basi itakuwa ni furaha yake. Na pia Sikandar Singh tuelewe kwamba alitamani Kufi aendelee kuwa katika sehemu ya mashindano, na alisema kwamba angekuwepo hapa ningemwachia naye nafasi angalau ashiriki. Basi ni jambo jema sana, na tuelewe kwamba ushindi lazima ubaki kwa Sikandar Singh, kwa sababu ashinde Amaira, ashinde Kufi, basi ushindi utabaki pale pale. Na tuelewe kabisa sijajua pengine labda inaweza ikawa ni sehemu ya Kufi kurudi nyumbani, kwa sababu atapata sifa nyingi, maana watauliza wazazi wake wako wapi, na hatimaye wazazi watajionyesha, na hatimaye kupitia hiyo hiyo kesi na hisi itaahirishwa kesi yenyewe.
Basi hii ndio ilikuwa mwendelezo wa Kulfi. Karibuni tena katika mwendelezo ujao.